Hizi ni ripoti kutoka uwanja wa ndege. Bwana, hizi ni ripoti kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambapo mashabiki wa Simba wako hapa wakiwa wanaisubiri timu yao ambayo inatoka pale South Africa inaingia Tanzania jioni hii. Kushoto kwangu niko na shabiki wa Simba mchungaji yuko hapa ambaye naye ameshafika hapa mapema kabisa kwa ajili ya kuja kuipokea timu yake. Bwana mchungaji, uko sawa?
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu sana.
Uko sawa?
Tuko vizuri kabisa.
Mnafurahi?
Tuko fainali.
Watu hawaamini macho yao.
Sisi wana fainali. Sisi wana fainali. Mpaka sasa hivi medali tunayo yani, tuna uhakika yani.
Wao mnawatisha.
Bado hujanielewa. Yaani mpaka mida hii medali kwanza tayari ipo.
Yaani
Mpaka mida hii medali tunayo. Alafu tunasubia kiporo sasa cha kubeba kombe. Unajua kuna saa mimi mpaka nasahau.
hicho ndo ambacho
Kumbe ni fainali. Yaani game ya kule na nyingine ya Dar es Salaam tunaenda kuchukua ubingwa.
mtu nacheza na Berkane.
Kazi nyepesi tu. Tuliko toka ndo kugumu zaidi. Palipobaki ndo parahisi.
Mnyama huyo hapa. Fainali anayo.
Yeah.
Watu hawaamini.
Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Kwa hiyo siku hii ya leo tumekuja kwa wingi kuja kupokea mabingwa watarajiwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah. Mabingwa watarajiwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club.
Watu wanasema kazi
Alafu kuna siri nakuja nikupe hiyo. Simba baada ya kuchukua klabu bingwa kombe la shirikisho atacheza na bingwa wa kombe la klabu bingwa.
kati ya Pyramids na Mamelodi.
Washindi pale wanaenda World Cup ya mabara. Ah kaka, World Cup ya mabara Simba mwaka kesho atakuwepo. Nye hiyo kitu mmesahau. Tutacheza na bingwa wa Afrika. Baada ya hiyo mechi tunaenda World Cup ya mabara.
Mnaenda kikiwasha kule.
Ndio pale utasikia Arsenal, Bayern Munich, Simba, Liverpool, ndio hivyo utakavyoona.
Sema mmewafunga watu midomo sana.
Hii ni shughuli kubwa, wewe hujajua tu. Mimi hapo tena kujaga hapa nilikuwa naona safiri. Ukiona mpaka nimekuja hivi, unajua hii ni kubwa. Sasa kuna watu wanaangalia hivi, sisi tunaangalia kule. Kwamba Simba atapangwa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kina nani? Na kina nani? Boca Juniors ya Amerika Kusini.
Boca Junior,
Ya.
River Plate,
Ya. Alafu chini juu hapa anakuwepo Liverpool, Man City. Usielewa? Na Simba chini yake.
Bayern Munich.
Ya.
Bwana, watu wamekiwasha, umeona lakini?
Kwa ndio hivyo. Safi sana.
Bwana, watu wamekiwasha, unaona watu wanavyofurahi.
Safi sana. Safi sana.
Hapa mwali mmoja hajashuka.
Kwa hiyo mimi nawaambia tukio ambalo ni kubwa zaidi. Sasa hili ndio Yanga hataki kulisikia.
Hiyo umesema wewe. Hiyo umesema wewe.
Yanga hataki kulisikia sio kuchukua ubingwa kombe la shirikisho. Yanga hataki kusikia Simba kupangwa kwenye makundi ya kombe la dunia la mabara. Sio unanielewa mpaka hapo?
Kwamba ndio
Bado narudia tena hii uweze kunielewa vizuri. Shida kubwa inayokuja hapa sio Simba kuchukua kombe la shirikisho. Simba kitendo cha kwenda kucheza kombe la dunia.
la vilabu
Hiyo ndio shida kubwa. Yaani Man City, Liverpool na Simba hapa wanapanga kwenye makundi. Hiyo ndio inayomuuma Yanga, sio swala la ubingwa.
inawaumiza.
Yaani hiyo ndio inayomuuma Yanga, sio hicho kubeba ubingwa.
Simba mmewanyamazisha midomo kabisa.
Hii hakuna kuzungumza tena. Narudia mara ya mwisho.
Wanasema hamna kipya.
Bado unanielewa. Sasa hivi kwanza sio standard yetu.
Nani huyo?
Si Yanga.
Bwana mchungaji.
Tuongee nao tena, tuongee nao nini?
Kama fainali na wao wamecheza
Nakwambia hivi, wao mpaka sisi mpaka mida hii tuna nini? Tuna medali.
medali.
Wao medali tayari wanayo. Kiporo ni kombe. Bwana unanielewa? Kiporo ni kombe.
Kombe mnalichukua msimu.
Bwana tunachukua.
Kombe hapa.
Na
Bwana, hebu sako twende tusogee hapo kwenye shangwe shangwe na shamla shamla.
Pamoja sana, pamoja sana.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba ambao wanaendelea na shamla shamla hapa.
Naam, tumekuja wote.
Mmekuja wote.
Naam,
Bwana, dakika moja.
naam.
Bwana mtazamaji wa Rick Media, kama ambavyo unashuhudia, hizi ni ripoti kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambapo mashabiki wa Simba wako hapa wakiwa wanaendelea na shangwe na furaha, ambapo wako hapa kwa ajili ya kuipokea timu yao ambayo jana imetinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unashuhudia, mashabiki wa Simba wako hapa wakiwa wanaendelea na Kigoma, wakiwa wanaendelea kufurahi baada ya mnyama Simba kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanakuambia kombe msimu huu lazima walibebe, kombe lazima walichukue. Kama ambavyo unashuhudia, shangwe na shamla shamla zinazidi kuendelea, watu wakiwa wanaendelea kufurahi na kuenjoy baada ya mnyama kuandika historia ya kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huu ni utangulizi tu, lakini shughuli yenyewe mnyama ataingia pamoja na saa 1 kamili za jioni. Wana Simba watakuwa wako hapa kwa ajili ya kuipokea timu yao ambayo imetinga hatua ya fainali. Bwana, kwa mbali anaonekana Shabiki wa Young Africans ambayo yuko hapa naye yuko kwenye shughuli hii kama ambavyo unashuhudia bwana. Huyu ni shabiki wa Young Africans ambaye ameonekana kwenye shughuli ya wanasimba hapo akiwa wanaendelea kushangilia na kufurahi mnyama Simba kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Yes.
Bwana, uko sawa?
Niko sawa baba.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Said Yusuf SY.
Bwana, hili limekufurahisha?
Nimelipenda zaidi. Nimelipenda.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Wakupe jezi ya Simba?
Eh?
Wakupe jezi ya Simba?
Ikiwezekana. Ikiwezekana. Baba. Ubaya bwana.
Wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga.
Unataka kuhamia Simba?
Ikiwezekana. Ikiwezekana.
Unaniambia bwana, mpeni jezi, mpeni jezi, mpeni jezi. Huyu ni shabiki wa Young Africans ambaye huyu ni shabiki wa Young Africans ambaye anapewa jezi ya Simba hapa kama ambavyo unashuhudia. Shabiki hapa bwana, kama ambavyo unashuhudia bwana, kama ambavyo unashuhudia, huyu ni shabiki wa Young Africans ambaye bwana, huyu hapa bwana, huyu hapa shabiki wa Yanga ambaye hapa airport amekabidhiwa jezi ya Simba kama ambavyo unashuhudia, wamembeba na shangwe na furaha na vigelegele. Bwana, umejisikiaje kuvaa jezi ya mnyama?
Yes. Kama nimeingia peponi.
Unasema
Nimeingia peponi.
unafurahi?
Kama nimeingia Firdaus.
Bwana, mnyama kafanya kazi kubwa.
Kama akaingia peponi.
Hainiwashi. Ile nilikuwa najitahidi na washa. Fresh.
Umefurahi.
Furaha sana.
Bwana, umejisikiaje shabiki wa Young Africans?
Yaani ndugu yangu, familia, jamaa yangu, ndugu yetu huyu bwana hana shida kama watu wengine. Hivyo nafikiri si Yanga ngoma na matatizo. Wao nafikiri sisi tungeshabikia wapi? Huyu ndo anajielewa peke yake.
Kahamia sehemu nzuri.
Huyu ndo anajielewa peke yake.
Unapohamia Simba unakuwa una stress ya moyo.
Huyu anajielewa peke yake. Hakuna hata stress.
Sasa hivi kijana tunampongeza kutoka Yanga kuja Simba Sports Club. Kaona mafanikio yaliyokuwa mazuri yako Simba. Kwa hiyo ndio maana kafanya uamuzi wa maana, uamuzi wa busara kuhamia Simba. Nimemvalisha jezi ishara ya upendo kwamba amekuwa mwenzetu.
Familia, familia.
Kesho ameshakuwa familia. Hatimaye kesho tutamwalika aje katika tawi letu la Karume, aje tumpe kadi ya wanachama wa Simba Sports Club.
Ni kama wana Simba kutinga fainali wamewaziba midomo.
Unasema?
Simba kutinga fainali wamewaziba midomo mpaka unaamua kuhamia Yanga, kuhamia Simba.
Ni kwamba vipi? Unajua kilichoniposti? Kilichonifanya ni shabikie na kuja kusupport Simba. Wanakubali maelekezo. Wakiambiwa suluhu wana suluhu. Wakiambiwa goli moja wanapiga tatu. Lakini sisi tumeambiwa goli moja twende robo finali. Tumejamba, tumejamba. Tumejamba.
Kama ambavyo unashuhudia, hizi ni shangwe na vigelegele za mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba kutoka hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Kigoma, kikiwa kinaendelea hapa, watu wakiwa wanaendelea kushangilia na kufurahi baada ya mnyama Simba kutinga fainali hapo jana. Kama ambavyo unashuhudia Kigoma kikiwa kinaendelea kupigwa, watu wanakuambia waamini macho yao.